Bwana asifiwe. Zile roho zinakuaga zinakusubiri tu, zinakuangalia. Leo endelea ukiwa kijana, endelea kupiga faa, endelea kupiga faa. Unaendelea unaendelea, unakuta mtu ghafla amepotea. Haleluya! Ndizo nimesema lazima ushughulike nazo, ushughulike na hiyo roho isije ikakuondoa kwenye nafasi. Bwana asifiwe. Kwa angalia, baada ya Mungu Roho Pentekosti Yesu ambaye ni Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anakuja kuondoa falme zote na anatupa mamlaka ya kushinda. Kwa hiyo tunatakiwa kushughulika na roho za kifalme. Leo tunashughulika na falme zinazozuia sisi tuzikalie viti vya kiwaziri. Mmeshanielewa nilichosema? Yaani roho zinazozuia wewe usiinuke. Danieli alikutana na upinzani. Haleluya! Unafanya biashara kwenye soko la Majengo, unaelewa watu wamezileta falme ngapi kushughulika usifanikiwe kwenye hilo soko. Sasa ili ujue kwamba falme inayotawala kwenye hili soko sio falme nzuri, angalia matokeo kwenye duka lako, na ili ujue ufalme unaotawala kwenye kibalozi chako, angalia aina ya ndoto unazoota. Bwana asifiwe. Kuna kipindi mimi kwenye eneo la kibalozi ninachokaa, ilifikia wakati nilipohamia tu nilikuwa mwombaji, naendelea naomba naomba, ghafla falme zile zikaja zikanipiga ghafla ghafla tu zikaja zikanipiga chenga siku kidogo tu, yaani nilianza kulala usingizi wa ajabu, nakutaka tu tayari asubuhi. Na wakati mwingine nilikuwa nikiwahi redioni, nafika redioni saa 10:30 wakati sijawahi kufika saa 10, yaani saa 11:30 ndo nafika madhabahuni. Hapo nimelala usingizi wa ajabu, nikagundua tayari kuna falme zimeshakuwa juu yangu na zimeshaanza kutawala. Haleluya! Angalia aina ya ndoto unazoota, angalia aina ya maisha unayoishi, uwe na uhakika kuna ufalme ulioachilia hicho kitu kinatawala. Bwana asifiwe. Nataka tushughulike na hicho kitu. Ufalme wa Mungu ukija mahali hapo, hakuna ufalme mwingine unaweza tawala. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna falme zipo na zinaachilia hiyo roho. Bwana asifiwe. Angalia, saa wana wa Israeli wametoka kule, wana nguvu, inainuka falme nyingine inashughulika na wao.